Sasa kwa mfano tunasherehekea hivyo, baadaye kumbe mwanaume wangu bado hajatulia, yupo na wanawake nje. Yaani anatoka na mimi kama ni tunatokana tu ndani ya out. Anakuacha kwenye meza afu anatoka anaenda kukaa na mwingine mtu. Au anaenda kuenjoy na mwingine mtu, unajisikiaje? So bora mtu anaye kazi yake nyumbani analala. Hamna sio tena nikaumiza, lakini kwa sababu sioni umuhimu. Sioni umuhimu kwa sababu mwanaume unaweza, yaani wanaume hawatabiriki.
Lakini huyo uliye naye wewe, mimi simjui wewe, huyo uliye naye.
Mimi sina mwanaume.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube chaneli yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Aje, hujambo, unaendeleaje na hali mtazamaji wa Moz Public TV? Mimi ni Adani ambaye nakusanua kwenye kipindi cha Valentine Status ambayo tunapiga stori za mitaa kwa mitaa, lakini pia nakuletea kile kinachojiri, ingawa ni masaa machache yaliyobaki mpaka tufike Valentine Day. Nyuma kamera ni Boaz. Kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, basi nenda mjini YouTube ukasubscribe, lakini pia usisahau kucomment na kulike, lakini kikupendeza unaweza ukashare ili wengine wapate hichi unachokipata wewe. E bwana, leo nipo sehemu ambaye nimekutana na msusi maarufu kidogo, lakini pia nimekutana na mdada fulani hivi ambaye tutapiga naye story kwenye status au Valentine status. Dada vipi?
Safi.
Mzima?
Ndiyo, mzima.
Majina?
Naitwa Regina.
Regina. Naona umebobea sana kwenye kazi ya ususi.
Ya, kawaida tu.
Unaweza unanitengeneza na mimi nywele?
Inawezekana, ila mwanaume haipendezi sana kusuka.
Okay, anyway, kwa wateja wako ambao wanakufuatilia unaweza kuambia neno gani saizi?
Zaidi ya kuwapenda tu, sina neno lingine.
Okay, alright. Huyo ni Regina ambaye ni msusi, anapatikana maeneo ya chini huku kabisa. Nafikiri kama ashawahi kukusuka unajua anapatikana wapi. Lakini anasema anawapenda sana wateja wake. La mimi nikazie hapo hapo, msiache kuja kumsapoti, lakini pia ukiwa na hamu ya kusukwa nywele za kisasa, mfuate Regina ambaye atazingatia muonekano wako ili uweze kuwa bomba kabisa. Dada vipi? Mzima? Umepoa sana.
Naumwa.
Shida nini?
Hamna, kichwa kinauma.
Umezingatia kitu gani mpaka kuja kusukwa na Regina?
Kwanza najua kusuka poa, afu ni mtu poa yani.
Hayo tu.
Na najua kusuka vizuri sana, namfanya mtu apendeze. So bado sijamaliza lakini nimependeza.
Naona kidogo mashallah, sema hapa ameacha nywele, ndo mtindo au vipi?
Ndio mtindo.
Okay, alright. Hapo ni fresh. Regina, mi naomba tufanye kitu kimoja kwa ajili ya wateja wako wengine au wengine ambao wanaweza kukuhitaji kwa ajili ya kusukwa. Hivyo wanaweza kukupataje?
Wanaweza kanipata kupitia TikTok na pia kupitia namba yangu ya simu
Namba ya simu itaje?
07 53 22 84 27.
E bwana, wewe ambao unapenda kung'aa, unapenda kuseti nywele, unapenda kubaki kwenye muonekano ambao unang'aa zaidi ya swaswa kichwani, namba niyo hapo. Unaweza ukamcheki Regina, ni mtoto mdogo lakini anayoyafanya sio madogo, ambaye anafanya makubwa kwenye sekta ya ususi. Ni mdada mdogo, mdada fulani hivi, piskali fulani hivi ambaye kidogo yaliyomo yamo kwenye mambo ya ususi. Na hiyo ni namba yake, unaweza ukamDM ukamcheki naye atakujibu faster kama unahitaji huduma ya kusukwa. Tunapiga kidogo story na huyu anayesukwa hapa aise. Amina vile kama sikosei.
Mm.
Aise, leo unanifurahisha sana, hali yako leo inanifurahisha sana. Nakumbuka mara ya mwisho haikuwa hivi, ulikuwa umechangamka sana kipindi hicho.
Amna, yani nimechange. Si unajua huyu ni mwaka mpya. Ulikuwa mwaka jana, lazima ni change. Yani mambo yako tofauti.
Okay, alright. Tofauti gani ambao unaanza kuona kwa mwaka huu na mwaka uliopita?
Mwaka uliopita nilikuwa naongea sana, afu nilikuwa nazoea na watu sana, lakini hivi napunguza.
Okay.
Maana ukiongea na watu sana kuchukulia poa, kuchukulia sijui kuchukua mwanamke wa ovyo.
Yeah.
Anyway, na hujaona kama hiyo inaweza ikakata kukaa mbali na watu ambao wamewazoea, wengine walikuwa wamezoea kupiga nao story, au ni kama inaweza kukata kwa namna moja au namna nyingine?
Naweza kakata kwa sababu ushanipigia simu tunaongea, mambo vipi, fresh mzima mzima.
Okay.
Lakini sitaki kuwa naongea sana. Afu kwenye media yani ndio TV ya mwisho. Sitofanya tena interview na mtu kabisa.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini ufanye maamuzi ya kutokufanya interview na watu wengine?
Cha kwanza mimi sio msanii, siimbi.
Okay.
Sina kazi yoyote ninayofanya hapa.
Yeah. Okay. Unaweza ukawa sio msanii lakini pia watu wanavutiwa na ongea yako kwenye media, wakawa wanakutafuta wafanye na wewe story, lakini pia unaweza ukawa sio msanii ukawa na link, kitu ambacho kinakuunganisha na msanii, vitu kama na hivyo. Kwa nini wasijisikie kukufuata labda kama una vitu kama na hivyo?
Hamna kunifuata. Kwanza mimi sawa, labda mimi naunganishwa na mtu kama sijui ni msanii, sijui nini. Ila mimi sipo msanii sasa. Nishatoka. Yaani siimbi,
Okay.
siigizi. Sina kitu chochote katika maisha yangu, niko mimi kama mimi.
Okay. Twende kwenye swala la kusukwa siku ya leo. Ndo maandalizi ya Valentine au vipi?
Hamna. Mimi nimesoma sabuni na safiri.
Umesukwa kwa sababu unasafiri. Sasa wewe sherehe wapenda nao, alafu unasafiri kweli?
Afu nasafiri leo saa 1 usiku.
Okay. Unaposafiri leo saa 1 usiku. Amina, mi kuna kitu nataka nijue kwamba wewe maswala ya sikukuu ya wapendanao hayakupi, yani hayajakustuka kwa lolote.
Kwa nini sasa nishtue?
Kwa sababu mimi naamini wanawake mnaposikia sherehe kama na hizo mnakuwa mpo mbioni kuwaweka wanaume zenu, kuwaweka moto, nataka tutoke, vitu kama na hivyo.
Kwanza mimi sishtuki sherehe.
Okay.
Kwa sababu hizo sherehe nisha enjoy sana. Kama maisha nishakula sijui nini tena.
Okay.
Hiyo sherehe sijui ya kesho ndo ya. Hujawahi kuona mimi kama siku ya sherehe kama siku gani hizo? Ya wapenda nao, hamjawahi kuona picha zangu.
Tuliona lakini tunatamani tuone tena.
Mambo yamebadilika sasa.
Kwamba wewe hutaki kutoka.
Sitaki kutoka.
Na itakuwaje kwa yule aliyeandaa kutoka na wewe?
Maneno yetu mimi na yeye.
Makubaliano yenu. I see. Bwana Amina amesema kwamba ndo binti wa kwanza ambaye nimemsikia anasema kwamba yeye amechoka na sikukuu za Valentine Day, yani mambo ya wapendanao. Hivi unadhani kuna kitu kingine kikubwa katika mahusiano ambacho unaweza ukafanya kushinda kusherehekea sikukuu ya wapendanao?
Sasa kwa mfano tunasherehekea hivyo, baadaye kumbe mwanaume wangu bado hajatulia, yupo na wanawake nje.
Yeah.
Yaani anatoka na mimi kama ni tunatoka naye ndani ya out. Anakuacha kwenye meza afu anatoka anaenda kukaa na mwingine mtu. Au anaenda kuenjoy na mwingine mtu, unajisikiaje? So bora mtu ana kazi zake nyumbani analala.
Kwa kwamba kutokutoka kwako wewe ni kuhofia kwamba unaweza ukaumizwa huko.
Hamna, sio tena nikaumiza, lakini kwa sababu sioni umuhimu. Sioni umuhimu kwa sababu mwanaume unaweza, yaani wanaume hawatabiriki.
Lakini ishawahi kukutokea tukio kama na hilo?
Haijawahi na haitotokeaga.
Okay. Na ni kitu gani unachokuwa unakizingatia sana kwa mwanaume?
Mimi kumzingatia au yeye kunizingatia?
Wewe kuzingatia kwanza.
Kwa mwanaume ni mengi tu, ila sio ya kuongea hapa, private.
Na ni mwanaume gani ambaye huwezi kutoka naye?
Hamna mwanaume gani? Kila mwanaume ameumbwa kutoka na mtu. Na moyo ushampenda mtu, unatoka naye tu, hata we mlemavu, awe chizi, awe nani, ushampenda unatoka naye.
Okay. Tuongelee kidogo ex-boyfriend wako. Ni kitu gani ambacho unahisi anamzidia huyu uliye naye sasa?
Ex wangu nani kwanza?
Yule tu.
Maana mimi sina ex.
Sure.
Yeah.
Kwa nataka kuniambia kwamba huyu uliye naye ndo mwanaume wako wa kwanza?
Huyo huyo ndo wa kwanza tena ndo wa mwisho.
Amina, uongo.
Basi bishana na mimi basi.
Mimi siwezi nikakubali kwamba huyu uliye naye ndo mwanaume wako wa kwanza afu wa mwisho.
Bishana na moyo wangu sasa.
Mimi sibishi, lakini kuna ile hali unatathmini pia umri, lakini pia muonekano.
Amna, ndio nishakwambia mimi sina ex na sijawahi kuwa na ex.
Sure. Mpe sifa tatu mwanaume ambao uko naye.
Kwanza mwanaume gani kwanza? Maana sijui nikasifie sijui mwanaume gani.
Huyo uliye naye wewe, mimi simjui, wewe huyo uliye naye.
Sina mwanaume. Mwanaume mimi ninaye anajulikana dunia nzima.
Ndio umpe hizo sifa.
Nampenda.
Okay.
Namheshimu.
Okay. Twende, bado mbili hizo.
Nini sasa nataka niongee hadi ngapi? Sio nampenda, namheshimu. Yaani ananijali, ananiheshimisha na kwenye watu.
Okay.
Yaani ndio mwanaume bora katika maisha yangu.
E bwana, pokea maua yako hayo ya kuambiwa kwamba wewe unajali, lakini pia unamheshimisha mwanamke. Hiyo ni ya wanaume rijali tu. Katika wale marijali na wewe umo. Hongera sana kaka. Sasa Amina, nahisi umefurahi kwenye kipengele cha kumtaja mpenzi wako.
Yeah, si mtu anampenda.
Mtu unayempenda lazima ufurahi kwenye hicho kipengele. Ila sema umewaka sana siku hizi. Tangu siku zile tulivyoachana sasa hivi umewaka sana aisee. Umependeza sana. Ndo huko ulipokuwa au vipi?
Nilikuwepo wapi? Kwani mimi si niko hapa? Nilikuwepo wapi?
Mara ya mwisho kuna kitu uliniambia, umekumbuka?
Hamna chana naye, mimi nikuwepo tu. Sema tu nilikuwa sitaki mambo mengi, ndio maana nilikuwa sionekani. Hivi sasa mtakuwa mnaniona every time.
Sure.
Yeah.
Mimi nimefika pale, ila sema tupo huko. Oh, Amina, wewe umeishi kwenye mahusiano lakini nahisi pia ushawahi kuishi bila mahusiano. Ni kitu gani ambacho umegundua ni utofauti mkubwa wa kuwa kwenye mahusiano na tofauti na kuwepo kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano lazima uwe na stress. Alafu sasa usi unampenda mtu. Maana ukishampenda mtu, yaani utamani kila muda uongee naye, kila muda umuone, kila muda mpige naye ma stories sijui nini. Sasa ukija sasa kuishi yani afu unamkuta mwanaume mwenyewe kumbe ana mambo mengi, maana wanaume hawatabiriki. Kuna mwanaume anakuambia anakupenda kumbe mko karibia 20, 50. Sasa ukija kugundua moyo unauma, lakini ukiwa zako hauna mahusiano, unaweka zako kila kitu, ukitaka kwenda hapo unaenda mwenyewe, mwagi mtu, ukitaka hichi unafanya mwenyewe, mwagi mtu.
Yeah.
Yani I'm so happy kila muda, yani kila unachojisikia unakifanya mwenyewe.
Okay, ikitokea umesikia mwanaume wako amesema maneno kama na haya, Amina amezeeka, hana lolote, yule ni mshangazi tu, sasa hivi tunadili na watoto 2000, utajisikiaje?
Sinaona ni kawaida kuongea. Kuna mtu anaongea kwa sababu
Apewe labda.
apewe sifa, na kuna mtu anaongea kwa sababu ya macho ya watu.
Okay. Okay.
Yeah.
Haiwezi kukata kwa namna moja au namna nyingine.
Sasa unanikataje wakati wao unilishi, univishi, unihudumii chochote, unanikataje sasa?
Mtu wako lakini huyo.
Mtu wangu anaweza kaongea hivyo kama ananipenda, kama ananiheshimu anaweza kaongea hivyo. Na akiongea hivyo basi itakuwa ni changamoto zake, ana maana yake ya kuongea hivyo.
Okay. Mnamo kipindi hichi cha Valentine tuna masaa kabla kufikia Valentine. Naomba nitajie binadamu watatu unaowapenda zaidi.
Kwani usemi wanne?
I mean, nataka watatu.
Watatu?
Yeah.
Mimi nikisema watatu sasa hapo, sema acha mimi nikwambie wanne basi. Sasa wanne.
Okay.
Pako wazazi wangu, pako ule anayenijali, ananithamini.
Okay.
Na pako mtoto wangu T.
Amina, aiza Mama T. Panapokuwepo mama kuna baba pia. Naomba ni kitu gani ambacho Baba T ashawahi kukukata kabisa, yani ukajua hichi amekuuzi katika vitu ambavyo ashawahi kukuuzi?
Hajawahi kuniuzi.
Hajawahi kukuuzi? Sure.
Yeah.
Huyu atakuwa mwanaume wa aina yake.
Ni mwanaume wa kipekee.
Na vipi katika maisha yenu unategemea umzalie watoto wengine wangapi baada ya T?
Kama 50 hivyo.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.